Ana mapungufu yake.
Yeah. Mm.
Mungu lakini ana mapungufu yake. Unaweza kuta baadaye yeye kuja kutu encourage, anakuja kutu discourage. Unaona? Eh? Sisi tulikuwa tunaishi kwa utulivu, yeye amekuja na kiredio. Sasa ni kelele sasa. Yaani tumeongezeka sasa, pamekuwa na kelele sasa. Huyu anasikiliza taarifa ya habari, huyu anasikiliza muziki, huyu anapiga kelele, huyu hivi.
Mm. Mm. Eh, eh.
Unaona?
Yeah.
Kwa hiyo ule utulivu ambao tulikuwa nao mwanzo.
Mm.
Unaona?
Mm.
Lakini tunachagua nini? Kipi tunachochagua? Tunachagua kubaki vile vile au tunachagua kukua?
Yeah. Mm.
Unanielewa Justine? Nisikilize kwa makini sana katika eneo.
Nakuelewa. Yeah.
Na ndio maana unaweza ukaenda kwenye kanisa liko kwenye stage fulani, ukakuta wakati likiwa kwenye ile stage ukaishi nao vizuri, lakini wanapohama kwenda stage nyingine wakakuta wanakuacha, na unaweza kufika mahali ukahisi kwamba sio mahali tena salama. Lakini si kwamba sio salama, ni salama, ila mabadiliko lazima yatokee. Kwa mfano mimi kama mchungaji, unapokuwa na kanisa dogo, unaona, mnaweza mkapanga mambo yenu, mkafanya kila kitu vizuri, lakini kanisa linapoongezeka, humo humo wataongezeka na watu wanaomsema mchungaji humo humo. Unaona, usije ukafikiri wachungaji wenye makanisa makubwa wana amani, wana changamoto nyingi sana wanazipitia, nyingi kutokana na idadi ya watu, nyingi mno, sio ndogo. Mimi siku moja nilikuwa naongea hata na Michael Peter Imani, akaniambia hivi, Mkomeko, mimi naweza nikakuchukua ukaja kuwa mchungaji hapa, lakini nakwambia hivi, hutaweza ninavyokujua. Yaani hapa kuna kupigana vikubwa kwa hali ya juu ambapo hujawahi kuiona. Kwa jinsi ninavyokuona wewe ni mpole hivi jinsi ulivyo, huwezi kustahimili vita iliyoko hapa. Huwezi kustahimili hata kidogo. Lakini ndivyo tunaishi na tunaenda mbele.
Yeah.
Na mtu akiwa nje anaweza asione, ukaona tu kila kitu sawa.
Tunaenda mbele. Mm. Kiko sawa. Yeah.
Kumbe ni kiongozi wa vijana, huyu ni, lakini shuba naipa tuko ndani shida, kwa sababu unaongoza watu wa kila aina.
Ni tatizo. Mm.
Unaona? Kwa hiyo katika mazingira namna hiyo kuna mabadiliko ambayo yanatokea kutokana na mabadiliko na nini na mfumo. Kuna mabadiliko ya kimfumo, alafu kuna mabadiliko yanayotokana na mazingira.
Mm.
Na mabadiliko ya namna mbili. Kanisa linapokuwa lazima liwe na mabadiliko ya kimfumo, lakini pia linakuwa na mabadiliko ya kimazingira. Maana yake kwamba hata kama jengo ni dogo lazima lipanuliwe, kama choo ni kimoja lazima viongezwe. Yaani kutakuwa na mabadiliko haya ya kimazingira. Unaona, kulikuwa na utulivu sa kelele. Kuna mabadiliko ambayo ni positive na kuna mabadiliko ambayo ni negative. Haya yote yanatokea. Humo humo ndani katika watu 10 20 wanaongeza, kuna wengine wanakuja wanataka kujifanya kama wao ndio wao. Unaona?
Yeah.
Hawawezi kukaa hivyo wakatulia na kusubiri si waambiwe nini. Wao wenyewe ndio wanataka kuwa kipaumbele, kuonekana kwamba kila kitu ni wao. Sasa unaendaje nao? Unawasaidiaje?